Mbili katika mwendelezo wa habari zilizojiri bungeni leo. Langu jina Debora Munisi ndani ya Uhondo TV. Serikali imesema itafanya uchunguzi ili kubaini changamoto ya wafanyabiashara kutozwa kodi kabla ya kuanza biashara na wakati huo kutakiwa kulipa kodi ya biashara kwa muda wa miezi 6 kama sheria inavyoeleza. Hayo yamesemwa bungeni na naibu waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Hamadi Chande wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Zainabu Katimba aliyetaka kujua serikali ina majibu gani kutokana na swala hilo kutoendana na uhalisia uliopo wa taratibu na mwongozo wa serikali.
Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Katimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 58 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2019-20 serikali ilifuta utaratibu kwa walipa kodi kulipa kodi kabla ya kuanza biashara. Kufuatia mabadiliko hayo, walipa kodi wote wanatakiwa kulipa kodi miezi 6 baada ya kufungua biashara ili kutoa nafasi ya kujiimarisha kibiashara. Aidha, utozaji wa kodi ya mapato hufanyika kulingana na mapato yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka husika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Katimba.
Asante sana kwa majibu mazuri ya serikali. Kama serikali ilivyosema kwamba imetoa utaratibu mzuri wa kwamba mtu anayeanzisha biashara awe ana miezi 6 kabla ya kuanza kulipa kodi. Lakini sasa katika uhalisia, in practice, mazingira hayapo hivi. Mpaka sasa bado watu wanatakiwa, kwa sababu mtu anapoanzisha biashara inabidi kwanza apate leseni ya biashara. Ili apate leseni ya biashara inabidi aende akapate TIN, na ili apate TIN inabidi apate tax clearance. Na sasa ili apate hiyo tax clearance anapewa makadirio ya kodi na analazimika alipe robo ya kwanza ya yale makadirio ya kodi. Sasa analipa kabla hata ya hiyo miezi 6 ambayo amepewa kama muda ambao hatakiwi kulipa kodi. Sasa naomba kujua, kwa sababu ni mwongozo na ni utaratibu ambao umetolewa na serikali, lakini kiuhalisia haupo hivyo. Je, serikali inatoa majibu gani kuhusiana na changamoto hii?
Mheshimiwa Waziri, maneno yanasema mbunge ndio uhalisia huo. Na mimi ndio jimbo ambalo nimezunguka na wafanyabiashara, sina wafugaji wala sina wakulima, wafanyabiashara, na kero ndio hiyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hili tulichukue tulifanyie uchunguzi. Lakini nitoe maelekezo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kufuata sheria, utaratibu na kanuni zilizowekwa na serikali. Asante Mheshimiwa Spika.
Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Uhondo TV.